Wakati Irani juzi maandamano yanatokea, Irani alizima internet. Unajua sehemu ambazo hutumika kuweza kuwa provoke, kuwatia moto raia ni katika mitandao. Hata hapa kwetu wakati watu wanashawishiwa ilikuwa ni kwenye mitandao, lakini ukikaa huku nje, ila kwenye mitandao huko ndio watu wanashawishiwa. Sasa ni sehemu pekee watu wanatumia kushawishi watu. Na wenzetu wa Ulaya wameinvest kwenye media. Yaani kuna baadhi ya media huwa zinatumika kushawishi watu kupindua baadhi ya serikali. Hii mitandao mnaiona Instagram, mnaiona sijui Twitter, mnaiona sijui Facebook, ni mitandao iliyowekwa kimkakati. Na ndio maana wamiliki wake wengi ni Mayahudi. Yaani ukitazama ile Facebook, mmiliki wake ni yule Mark Zuckerberg, ni Myahudi. Ndio maana leo ukitaka kujua ile ni ya Myahudi, ukichukua jambo lolote lile ambalo linaisema vibaya Israeli, ukiposti kwenye Facebook, mara ya kwanza wanakuachia, mara ya pili wanakuachia, mara ya tatu unaeletewa warning kwamba hauruhusiwi kutuma maudhui hiyo. Ukirudia tena akaunti yao wanaichukua. The same na kwenye Instagram vile vile. Yaani wale Meta ni Wayahudi. Kwa hiyo mitandao mingi ambayo leo duniani tunaitumia ni mitandao ya Mayahudi. Kwa hiyo watu wa Ulaya wakitaka kufanya sabotage ya taifa fulani huwa wanatumia mitandao. Irani akazima mtandao, akazima internet. Alipozima internet, kuna kitu kinaitwa Starlink. Starlink. Yule Elon Musk ameanzisha kitu kinaitwa Starlink. Yaani mnaweza kupata internet pasipo kutumia ule mkonga wa taifa au internet yenu ya taifa. Kwa mfano Tanzania mkizimiwa internet, kama kuna Starlink ipo hapa, mnaweza kupata internet, japo serikali wanakuwa wamezima internet. Sasa yule Elon Musk akawasha Starlink ili watu waweze kupata access ya kuweza kuangalia mambo yanavyoenda. Irani, ajabu ni kwamba teknolojia aliyokuwa nayo akaenda akaingilia mifumo ya Starlink. Marekani akachanganyikiwa kwamba ana teknolojia ya aina gani Mwirani mpaka anaweza kuingilia mifumo ya Starlink, na ni mifumo ya Kimarekani. Kwa hiyo Marekani anaogopa namna gani ataweza kwenda kumvamia Mwirani, ndio swali lake la msingi mpaka hivi sasa.